Miaka 10 tangu kuasisiwa kwake, na sisi tumekuwa sauti kubwa ya kuwatetea kila jamii Tanzania. Mojawapo ni hawa ambao wamekuwa wakiongoza watalii, wakibeba mizigo kwa watalii na wale ambao wanahusika na biashara ya utalii nchini kote. Kwa hiyo leo tumekuja kama viongozi kujionea hayo maeneo ya kitalii na ili tuweze kuyaongelea vizuri, kuyaboresha na hata wale ambao wanayahudumia na kufanya kazi na kuleta watalii maeneo haya wapate ujira wao stahiki. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza watu wa Kilimanjaro kwa kuendelea kutunza mazingira haya ambayo vizazi hadi vizazi tutakuja kuyaona na kuyafurahia. Kwa kweli ni maajabu na ni mazuri, lakini tunafikiri mazingira haya yataendelea kuboreshwa ili yawe salama kwa wale wanaoleta watalii na kwa watalii wenyewe, lakini pia mapato yanayopatikana hapa yatumike vizuri kwa manufaa na maendeleo ya Marukeni na nimetaja kijijini kwetu kwa maendeleo na manufaa ya watu wa Materuni, kuendelea kuyatunza mazingira haya na kuhakikisha kwamba yanaendelea kulindwa, kuenziwa ili vizazi vijavyo vije viyaone na kuyafurahia. Siasa, kwa sababu jukumu letu mojawapo ni kuongelea mazuri yanayoendelea kwenye utalii, changamoto zinazopatikana kwenye maeneo mbalimbali ya utalii. Kwa hiyo hii imekuwa kama fundisho kwetu, kwanza kufurahia mazingira, lakini pili, hata tukiwa tunaongelea tutakuwa tunaongelea kitu tunachokifahamu na pia kujua ugumu unaotokea na manufaa ambayo maeneo haya yanaweza kuyaleta. Tunapoongea kama wanasiasa, tunakuwa tunaongea kama watu tunaokifahamu kitu chenyewe na swala lenyewe. Na tunafurahia sisi kama wanasiasa ndio tumekuja kufanya utalii eneo hili na kusaidia kuchagiza mabadiliko, maendeleo na kuongelea pia changamoto zinazopatikana maeneo haya ya kitalii. Na haraka nimechoka. Kwanza nimeona kitu cha kwanza, unatakiwa uwe na mavazi sahihi, uwe na waongozaji sahihi wanaofahamu eneo hili, lakini hali ya hewa imekuwa ikibadilika badilika. Sisi tumekuja baada ya mvua nyingi kunyesha. Kwa hiyo pia saa nyingine kuna maeneo ambayo yanaweza akawa sio salama sana. Kwa hiyo ni muhimu vitendea kazi, namna uokoaji, ikiwa kuna tatizo limetokea, utafikiwaje, na wenyewe hawa wanaosaidia kutuongoza wawe na mavazi muhimu na imara kwa ajili ya kutembeza watalii, lakini muhimu kipato chao. Tumeambiwa kwamba hawa tour guides wanatakiwa walipe, wamewekewa kiwango cha dola 15 kwa mfano wanavyopandisha watalii mlima Kilimanjaro, lakini hawalipwi hicho kiwango pendekezo. Wanatakiwa walipe dola 20 kwa siku kupeleka watalii mlimani, lakini wao wanalipwa chini ya dola 15. Kwa hiyo ni muhimu tukaendelea kuongelea na kupigania maslahi ya hawa wanaoifanya kazi kila siku ili wapate kipato kizuri kutokana na ugumu wa kazi wenyewe.
Kuja Moshi Kilimanjaro, na tulisema tutumia siku ya tarehe 26, siku ya Muungano, kufanya utalii wa kisiasa, na tumefanya hivi ili ku broadcast ukanda wa kaskazini ambao ni maarufu kwa utalii nchini. So tunafahamu kwamba ACT Wazalendo ilizindua brand promise ya chama yenye kunadi taifa la wote na maslahi kwa wote, na tumeainisha kwenye brand promise yetu ya chama kuwa sekta ya utalii ni sekta ambayo ingeweza kuboreshwa na Tanzania inayo potential kubwa ya utalii inayoweza kutuletea tija kubwa. Sasa hivi sekta ya utalii ndio inaongoza kuingiza fedha nyingi za kigeni, lakini bado tunaingiza kwa kiwango kidogo kuliko nchi nyingi sana ambazo hazina vivutio vingi vya utalii. Eneo letu la kaskazini mwa Tanzania ni eneo maarufu kwa biashara ya utalii, lakini bado tunaona ni muhimu kuhakikisha kuwa mazingira ya utalii yanakuwa ni bora, mazingira ya watendaji kwa maana ya wafanyakazi yanakuwa bora, na tunakuwa na mazingira ambayo yanamwezesha kila Mtanzania kujivunia utalii unaofanyika hapa nchini. Kwa tumekuja Kilimanjaro, kesho tunakwenda kwenye siku ya kidemokrasia, kuna mkutano wetu mkuu wa kidemokrasia, lakini leo ilikuwa maalum kwa ajili ya kuona namna ambavyo utalii unaendeshwa, kujionea mazingira halisi kama ambavyo tumepata fursa ya kuja kuona hapa Materuni Falls, ambapo tumejionea namna ambavyo utalii unaweza ukafanywa, na tumeona kuna vivutio kwa kweli vizuri, lakini bado tunadhani ni muhimu watu wa maeneo haya kuhusika moja kwa moja na maendeleo yanayopatikana na sekta ya utalii.